Naam, hujambo, karibu katika Dream Media habari, lakini kwanza ni machache kati ya mengi tuliyokuandalia kwa siku hii ya leo. Jeshi la Polisi Tanzania limetangaza msamaha wa miezi 2 kwa wananchi wote wanaomiliki silaha kinyume na sheria, ambapo watalindwa dhidi ya mashtaka endapo watasalimisha silaha hizo kwa hiari. Rais Volodymyr Zelensky amesema kuwa Rais Vladimir Putin hana nia ya kushiriki katika mazungumzo ya kusitisha mapigano, kwani amekuwa akirudia mara kwa mara tangu kuanza kwa vita vya Ukraine mwaka 2022. Na katika michezo tutaungana naye Fabian Festo. Kubwa zaidi ni katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Gerson Msigwa ameeleza maandalizi kuelekea AFCON 2027. Pia ameridhishwa na kiwango cha Taifa Stars kwenye michuano ya CHAN iliyomalizika. Taarifa hii ya habari inapatikana kupitia akaunti yetu ya YouTube ya Dream Media TZ, lakini pia tufuatilie kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii za Facebook, Instagram na X. Facebook ni Dream FM, Instagram na X ni Dream FM TZ. Na sasa ni muda wa kuziangazia kwa kina taarifa tulizokuandalia kwa siku hii ya leo. Uko nami Esau Godwin. Jeshi la Polisi Tanzania limetangaza msamaha wa miezi 2 kwa wananchi wote wanaomiliki silaha kinyume na sheria, ambapo watalindwa dhidi ya mashtaka endapo watasalimisha silaha hizo kwa hiari. Hayo yamesemwa na msemaji wa jeshi hilo DCP David Misime, ambapo amesema msamaha huo umetolewa na Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Innocent Bashungwa kwa mujibu wa kifungu cha 66 cha sheria ya udhibiti wa silaha na risasi ya mwaka 2015. Flowin Mkinga ndiye mwenye undani zaidi wa taarifa hii.
Suala la umiliki wa silaha kinyume na sheria limekuwa likipigwa vita na serikali kupitia jeshi la polisi, ambapo jitihada mbalimbali zimekuwa zikichukuliwa ili kuhakikisha wamiliki wa silaha haramu wanazisalimisha kwa ridhaa yao bila shuruti. Hayo yamesemwa na David Misime ambaye ni msemaji wa jeshi la polisi makao makuu. Amesema kuanzia leo hadi tarehe 31 Oktoba, mwananchi yoyote atakayepatikana na silaha hatachukuliwa.
Jeshi la polisi nchini lingependa kuwajulisha umma wa Tanzania kuwa serikali kupitia Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa kwa mamlaka aliyopewa chini ya kifungu cha 66 cha sheria ya udhibiti wa silaha na risasi ya mwaka 2015 sura ya 223 na marejeo yake ya mwaka 2023 ametoa msamaha wa kutokushtakiwa kwa wamiliki wa silaha kinyume cha sheria endapo watasalimisha silaha haramu kwa hiari kuanzia tarehe 1 wa 9 2025, yani leo, hadi tarehe 31 mwezi wa 10 2025 kama ilivyotangazwa kupitia tangazo la serikali namba 537 la tarehe 29 wa 8 2025. Msamaha huo ni moja ya juhudi na mikakati inayotekelezwa na nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa ikiwemo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa ni utekelezaji wa mikataba, itifaki, maazimio na makubaliano mbalimbali ya kuzuia uzagaaji wa silaha ndogo ndogo na nyepesi. Moja ya maazimio ya
Hata hivyo, Misime ametoa wito kwa wananchi pamoja na makampuni binafsi ya ulinzi ambayo yamekuwa yakikodisha silaha kinyume na sheria yaweze kuacha tabia hiyo na kusalimisha silaha ndani ya kipindi hiki cha msamaha. Flowin Vitrus, Dream Media.
Na mtazamaji, huyo ni mwanahabari Flowin Mkinga. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kupitia Idara ya Maendeleo na Makazi imeanza kikao kazi cha siku 3 kwa maafisa mipango miji wa mikoa mbalimbali nchini chenye lengo la kujadili namna bora ya kusimamia upangaji wa miji. Hayo yamesemwa na Deogratias Kalimenze, ambapo amesema kuwa maafisa mipango miji wamebeba dhamira kubwa ya kuhakikisha jamii inaishi katika mazingira Salama na endelevu, huku akisisitiza weledi, nidhamu na uadilifu katika utekelezaji wa majukumu yao. Hata hivyo, Kalimenze amewasaha maafisa hao kuzingatia taratibu, sheria na kanuni ambazo zimewekwa ili kuwaongoza katika kutekeleza majukumu yao. Zaidi, huyo hapa waziri mwenye dhamana ya ardhi.
Kuzungumzia mipango miji, sisi ndio tumebeba dhamana nzito ya kuhakikisha kwamba ulimwengu unakuwa mahali salama pa kuishi na watu wote rasilimali zitumike ipasavyo. Kwa hiyo naweza kusema kwamba tumepewa dhamana ya kuhakikisha kwamba tunawafanya watu waishi katika mazingira ambayo ni mazuri. Ni mipango yetu ndio inaongoza namna gani watu wataishi. Ni mipango yetu ndio inaongoza namna gani watu watafanya kazi. Ni mipango yetu ndio inaongoza ajira zitapatikanaje. Ni mipango yetu ndio inaongoza tutalindaje rasilimali zitumike kizazi na kizazi. Ni mipango yetu ndio inaongoza nishati itumike namna gani. Kwa hiyo upangaji wa miji ni jukumu ambalo tumekabidhiwa na Mwenyezi Mungu tuweze kuilinda hii dunia na kuiendeleza iwe endelevu. Kwa hiyo ni jukumu kubwa, sio jukumu jepesi, na katika kulitenda hilo lazima tuangalie kabisa kwamba tunakuwa na weledi wa hali ya juu, nidhamu ya hali ya juu katika kutekeleza majukumu yetu, lakini pia tuwe tunazingatia taratibu, sheria na kanuni ambazo zimewekwa kwa ajili ya kutuongoza sisi kutekeleza majukumu yetu ya kila siku, ili tusije tukasababisha ajali kwa wale walimwengu ambao sisi tumepewa majukumu ya kuwafanya waweze kuishi katika dunia hii.
Wanachama wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya wametakiwa kumlaki na kuhudhuria mikutano ya kampeni ya mgombea urais Daktari Samia Suluhu Hassan anayetarajiwa kufanya mikutano ya kampeni mkoani Mbeya kwa siku mbili. Hayo ni kwa mujibu wa katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya Langaeli Hudson, aliyesema kuwa maandalizi yamekamilika na kwamba wanachama na wananchi wa mkoa wa Mbeya wanapaswa kujitokeza kwa ajili ya kusikiliza sera za chama hicho. Undani wa taarifa hii tuungane na mwanahabari Fausta Sanga.
Langael Hudson ni katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya, amesema kuwa mgombea wa nafasi ya urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Daktari Samia Suluhu Hassan atafanya ziara tarehe 4 Septemba mwaka huu.
Mwezi wa 9 2025, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan atafanya ziara ya mikutano yake ya kampeni kwa ajili ya kuomba kura katika mkoa wa Mbeya. Tarehe hiyo 4 ataanza asubuhi na mkutano wa kwanza katika mkoa wa Mbeya ambao utafanyika wilaya ya Mbeya vijijini, mji wa Mbalizi, na mkutano utafanyikia kwenye uwanja wa Mlima Reli. Baada ya mkutano huo, mchana wa siku hiyo tarehe 4, mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi atakuja na kuingia Mbeya mjini ambako mkutano mkubwa utafanyika katika viwanja vya Old Airport. Hali ya usalama ni ya kutosha, serikali yetu imejiandaa vizuri, na watu wote watakaoingia kwenye ule uwanja watapitia kwenye mageti maalumu ambayo yatakuwa na ukaguzi.
Ikumbuke kuwa uchaguzi mkuu unatarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka huu, ambapo serikali na wadau mbalimbali wameendelea kuhamasisha wananchi wote kuhakikisha wanashiriki kikamilifu katika uchaguzi huo ili kuwapata viongozi walio bora. Fausta Sanga, Dream Media Habari.
Na mtazamaji huyo ni Fausta Sanga. Mtazamaji wa Dream Media, na kukumbusha kuendelea kufuatilia kurasa zetu za mitandao ya kijamii za Facebook, Instagram na X. Facebook ni Dream FM, Instagram na X ni Dream FM TZ. Na sasa tuziangazie kwa kina taarifa za kimataifa kama zinavyoletwa kwako na Patrick Linda.
Na katika habari za kimataifa, tukianzia kule Ukraine, Rais Volodymyr Zelensky amesema kuwa Rais Vladimir Putin hana nia ya kushiriki katika mazungumzo ya kusitisha mapigano, kwani amekuwa akirudia mara kwa mara tangu kuanza kwa vita ya Ukraine mwaka 2022. Aidha, katika hotuba yake ambayo imefanyika kwa njia ya video, Zelensky amesema kwamba Marekani imesema kuwa katika kipindi cha wiki mbili zilizopita kuwa Moscow ilipaswa kuwa tayari kuandaa mkutano wa ngazi ya viongozi. Akizungumza kuhusu ziara ya Putin nchini China, Zelensky amemshutumu kwa mara nyingine kwa kujaribu kukwepa mazungumzo ya kuvimaliza vita hivyo vilivyodumu kwa miongo kadhaa sasa. Licha ya matarajio ya Marekani ya kuwepo mazungumzo ya moja kwa moja kati ya viongozi hao wawili, Putin na Zelensky, Urusi hadi sasa haijaonyesha utayari wa kushiriki mazungumzo hayo. Na kwingineko, tuelekee nchini Iran ambapo kiongozi wa Iran Ayatollah Ali Khamenei amesema ushirikiano wa kimkakati kati ya Iran na China una nafasi kubwa kwa kuleta mabadiliko ya kikanda na dunia kwa ujumla. Aidha, kupitia chapisho katika mtandao wa kijamii wa X, Khamenei amesisitiza kwamba utekelezaji wa makubaliano yaliyopitishwa katika mkutano wa kilele wa shirika la ushirikiano la Shanghai unaweza kuwa chachu ya mabadiliko makubwa ya kimaendeleo na usalama wa kikanda. Kwa mujibu wa katiba ya Iran, Khamenei ambaye ndiye mwenye mamlaka ya mwisho katika maamuzi ya kimkakati ya taifa hilo, moja ya miradi iliyojadiliwa ni ujenzi wa reli ya mwendokasi itakayounganisha Tehran na Mashhad, mji wa kaskazini mashariki mwa Iran ambao ni kituo muhimu cha hija. Katika hatua nyingine, rais wa China Xi Jinping ametumia jukwaa hilo kupinga kile alichokiita tabia ya uonevu katika siasa za kimataifa. China na Urusi zimekuwa zikieleza CSO kama njia mbadala ya ushirikiano wa kijeshi wa NATO, zikilenga kuimarisha usalama. Patrick Linda, Dream Media habari.
Naam, mtazamaji, huyo ni Patrick Linda katika habari za mataifa mbalimbali. Na katika michezo, kubwa zaidi ni katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Gerson Msigwa ambaye ameeleza maandalizi kuelekea AFCON 2027. Pia ameridhishwa na kiwango cha Taifa Stars kwenye michuano ya CHAN iliyomalizika. Huyu hapa Fabian Festo akikuletea mkusanyiko wa habari za michezo.
Katika michezo, katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Gerson Msigwa ameeleza maandalizi kuelekea AFCON 2027. Katika hatua nyingine, Msigwa amesema ameridhishwa na viwanja vya mechi na viwanja vya mazoezi vilivyotumika katika mashindano ya CHAN, kwani hawajapata malalamiko yoyote kutoka kwenye timu zilizotumiwa viwanja hivyo. Kwa hatua hiyo, anaamini mchuano wa AFCON 2027 itakuwa na maandalizi bora zaidi kutokana na maboresho ya ujenzi wa viwanja mbalimbali nchini. Pia katibu huyo ameridhishwa zaidi na kiwango kilichoonyeshwa na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kwenye michuano ya CHAN iliyomalizika Agosti 30, ambapo timu hiyo iliishia hatua ya robo fainali baada ya kuongoza kundi B kwa jumla ya alama 10. Hivyo kwenye hatua ya robo fainali Taifa Stars walicheza dhidi ya timu ya taifa ya Morocco, ambapo Taifa Stars alipoteza kwa jumla ya bao 1-0. Kwa upande mwingine, Msigwa amesema mashabiki wanapaswa kuwa kipaumbele zaidi kuisapoti timu ya taifa ya Tanzania, kwani katika michuano ya CHAN idadi ya mashabiki ilikuwa si ya kuridhisha kwenye baadhi ya michezo iliyochezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Ikumbukwe Tanzania ni miongoni mwa wenyeji wa michuano ya AFCON 2027 ambapo atashirikiana na nchi za Kenya pamoja na Uganda. Kimataifa, klabu ya Bayer Leverkusen nchini Ujerumani imetangaza rasmi kuachana na kocha wake mkuu Erik ten Hag, raia wa Uholanzi, ambaye ameiongoza timu hiyo kwenye michezo miwili ya Bundesliga na kuambulia alama moja pekee. Ten Hag alijiunga na miamba hiyo ya Ujerumani Oktoba 2024 akichukua nafasi ya Xabi Alonso aliyetimkia klabu ya Real Madrid ya nchini Spain, huku Ten Hag alijiunga na miamba hiyo akitokea mapumzikoni baada ya kuachana Manchester United ya nchini Uingereza. Timu hiyo imethibitisha kwa sasa kikosi hicho kitakuwa chini ya kocha msaidizi. Na hizo ndizo habari za michezo. Mimi Fabian Festo, Dream TV.
Na kabla ya kuhitimisha Dream Habari, ni kukumbushe tena machache kati ya mengi tuliyokuwa nayo kwa siku hii ya leo. Jeshi la Polisi Tanzania limetangaza msamaha wa miezi miwili kwa wananchi wote wanaomiliki silaha kinyume na sheria, ambapo watalindwa dhidi ya mashtaka endapo watasalimisha silaha hizo kwa hiari. Rais Volodymyr Zelensky amesema kuwa Rais Vladimir Putin hana nia ya kushiriki katika mazungumzo ya kusitisha mapigano, kwani amekuwa akirudia mara kwa mara tangu kuanza kwa vita vya Ukraine mwaka 2022. Na katika michezo tutaungana naye Fabian Festo. Kubwa zaidi ni katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Gerson Msigwa ameeleza maandalizi kuelekea AFCON 2027. Pia Ameridhishwa na kiwango cha Taifa Stars kwenye michuano ya CHAN iliyomalizika. Na huo ndio mwisho wa Dream Media habari. Endelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii za Facebook, Instagram na X. Facebook ni Dream FM, Instagram na X ni Dream FM TZ.